Kulingana na mkewe mwenda zake Jennifer Ayuma, mwenda zake amekuwa akilalama kuwa maisha yake yalikuwa hatarini, jambo ambalo hawakutilia maanani hadi likatimia.
Nikamwambia mzee, kama unaweza pata hata nyumba kwa malandi unaweza ishi. Tunaenda tu kulima, tunarudi, tunalima, tunarudi. Hakusikia. Hajachukua muda tangu nikuwe na yeye nikiongea. Wiki moja ndio nasikia mzee wangu amewaka, amekufa. Ni wameua kama sijui mnyama.
Tukakuta mlango imewekwa tu, hakuna haijafungwa. Akafungua tu hiyo mlango na tukaingia na yeye, akaingia na mimi nikaingia. Nikakuta mzee amekufa hata ameosa.
Kuna sehemu kadhaa kwa mwili ambazo hazikukua. Ulimi haikuwa mdomoni, macho hatukuziona, sehemu zingine nyeti hazikuonekana.
Wenyeji sasa wanaishi kwa hofu ya kuvamiwa na genge hilo, wakitoa wito kwa maafisa wa polisi kuimarisha usalama.
Tumeshindwa ya kwamba tuko na serikali ama hatuna, tuko hata na sub chief ama hatuna, tuko hata na mzee wa mudra ama hatuna, tuko hata na nyumba kumi ama hatuna. Tumetengwa. Tafadhali tunaomba serikali, hata tumeogopa wengine tutauza mashamba tutoke hii eneo.
Na hatujui tutafanya namna gani. Serikali ikusaidie tuendelee tumalize hii visa yote. Inaenda tu watu wetu wanakufa.
Wanalaumu maafisa wa utawala eneo hilo wakisema wanaitisha hongo, huku maafisa wa usalama wamezembea kwa kazi yao ya kupiga doria.
Wale ambao wanafanya hii kitendo ni watu ambao wamezoea. Na mimi ninasikianga ya kwamba serikali iko na mkono mrefu. Kutoka wakati ile mpaka wakati huu karibu miaka 10 imepita. Kwa nini serikali haijagunduako ni nani ama ni nani?
When you have problem, ukienda kwa sub chief wa hii area, you have to have money. Lazima ukuwe na pesa ndio akusaidie.
Mkuu wa polisi Kakamega ya Kati David Kabena amethibitisha kisa hiki na kusema kuwa wahusika zaidi wa mauaji hayo wanasakwa na polisi. Nikiripotia K24 kutoka kaunti ya Kakamega, jina langu ni Caroline Obwamu.